Za vita kwa wanasimba wengi, wanasimba wote mliokuwa nje, mkutano umeenda kihuni.
Na maana kuna mambo mlikuwa mkubaliana nayo kwenye marekebisho.
Tuambizane ukweli, atakanichukia nichukie. Napenda kuzungumza ukweli, sio pii, kwa sababu nimepata Simba kupata furaha tu, sio kitu kingine. Mkutano wa leo mkutano wa kihuni, kwa atakayekubali, atakayekataa atajua mwenyewe. Ila niwaambie, baada ya hoja watu wa kamati kusoma, wanachama tungeulizwa tumelizia au hatujalizia, lakini wamevunja kikao kwa sababu wamepika ubwabwa, hatuli ubwabwa wao, na tunachohitaji mafanikio ya Simba. Tuwaambie tu, hawawezi kuendesha klabu yetu kihuni, hawawezi kuendesha klabu yetu kihuni, hawawezi kuendesha klabu yetu kihuni.
Kwa nini hamkukubali muda ule ule sasa wakati mkutano unafungwa?
Wakati anasoma yule mwanasheria, Simba ni watu wenye hekima, tulikaa na kutulia kusikiliza kile kinachosemwa. Baada ya kumaliza, wakasema wanafanya dua kwa sababu ya timu, tukajua dua sababu ya timu. Baada ya hapo, mwenyekiti kavunja kikao, anataka tupigane, anataka tupigane. Ndugu zetu wamekufa juzi kwa sababu ya machafuko na vurugu. Leo mwenyekiti atasababisha vurugu tena kwenye Simba. Serikali mwangalieni huyu mtu, sio mtu sahihi kwenye klabu yetu, kwa sababu alichokifanya leo watu wamepaniki, atakayetokea vurugu nyingine.
Mlimchagua wenyewe lakini
Tumemchagua ili atuongoze, hatujamchagua ili mradi atuadhibu anachokifanya. Mimi niseme mwenyekiti katika hili amefeli, na huu mkutano sio halali, mkutano batili. Mkutano sio halali, mkutano batili.
Tunahitaji mkutano, tunahitaji mkutano. Huu sio mkutano, huu sio mkutano.
Tunataka mkutano mwingine. Huu mkutano wa chakula, acha watu wale. Mkutano wa chakula, huu mkutano wa ubwabwa, huu sio mkutano halali.
Huu watu wameitiwa ubwabwa wale kule, hakuna mkutano.
Huu sio mkutano halali.
Tunataka yale mapendekezo tujadili, tukubaliane.
Tunahitaji mkutano wa haki. Sisi ndio tumebeba Simba.